Mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa upande wa Zuchu, na watu wengi wanajiuliza ni nini haswa ambacho Zuchu ameipatia familia ya Diamond Platnumz. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kila mtu alikuwa ni kama mkubali Zuchu hivi. Kwa mfano mama Diamond Platnumz zamani alikuwa hawezi kumposti hata Zuchu, picha yake moja tu ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya mama Diamond Platnumz kila wiki utakutana na video, utakutana na picha mbalimbali ambazo anamposti Zuchu na anamsifia vizuri kabisa na anaonyesha support kubwa kabisa kama msanii. Lakini pia kwa upande wa Uncle Shamte pia na yeye sasa hivi ameanza kumposti sana Zuchu. Hivyo Zuchu sasa hivi anakubalika kwa wakwe, lakini pia mashemeji, mawifi wote wanamkubali sana sana Zuchu ukilinganisha na siku za nyuma. Lakini bado kwa Esma Platnumz bado kidogo anaonekana bado hajamkubali Zuchu kwa moyo mmoja, lakini bado anamposti. Lakini huenda Esma kuna mwanamke ambaye Diamond Platnumz alikuwa naye na bado anampenda na anatamani sana Diamond Platnumz aweze kurudiana na huyu mwanamke, na hatujajua ni nani, lakini tujue tu Esma pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa ni mashosti kweli kweli. Hivyo huenda Esma anahitaji Diamond Platnumz aweze kurudiana na Hamisa Mobetto. Sasa leo hii kuna jambo moja ambalo Uncle Shamte amelifanya, na hili jambo moja kwa moja tumelichukulia kama Uncle Shamte amewapa kijembe, ametoa neno baya kwa wapenzi wa zamani wa Diamond Platnumz. Hapa namuongelea Zari, Hamisa, Tanasha Donna, bila kumsahau Wema Sepetu. Uncle Shamte ameposti picha moja ya Zuchu nzuri kabisa kupitia Instagram account yake, na pale chini ameandika Zuchu kiboko yao. Sasa hapa moja kwa moja Uncle Shamte anamaanisha kwamba Zuchu ni kiboko ya Hamisa, Zuchu ni kiboko ya Zari, lakini pia Zuchu ni kiboko ya Tanasha Donna. Sasa hapa tujajua kwenye engo ipi Uncle Shamte ameongelea, kwa uzuri au kwa tabia. Mimi hapa moja kwa moja nahisi kwamba huenda kuna tabia ambayo Zuchu anayo inavutia sana wanafamilia wa Diamond Platnumz. Inaonekana Zuchu ni mtu ambaye anajishusha sana, ni mtu mwenye heshima, ni mtu ambaye hana dharau, ni mtu ambaye anasikiliza sana kuliko wanawake wengine wote ambao Diamond Platnumz alikuwa nao. Kila mwanamke ana sifa yake, na sifa ya Zari ilikuwa ni mwanamke ambaye anapatana na familia, anapika vizuri, lakini huenda kuna vitu ambavyo Zari alikuwa havifanyi. Huenda Zari ilikuwa ni ngumu sana kujishusha, lakini Zuchu amepatia hilo, ndio maana anakubalika sana na familia ya Diamond Platnumz. Lakini pia Hamisa ni mwanadada ambaye anasemekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana mashauzi sana, na hilo ndilo ambalo lilipelekea hata mama Diamond Platnumz na Hamisa wasipatane kabisa. Lakini pia kwa upande wa Tanasha, Tanasha ukimwangalia sana kiundani zaidi utajua kwamba kuna vidharau ambavyo huenda alikuwa navyo na Zuchu hana kabisa. Ndio maana Zuchu amekubalika, na ndio maana leo hii Uncle Shamte moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram anasema kwamba Zuchu kiboko yao, kwamba Zuchu ameshinda wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, ameshinda kwa tabia, huenda ni mzuri zaidi yao, lakini tunahisi kwamba huenda tabia ya Zuchu ni nzuri zaidi kuliko za wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Asante sana. Hapo chini niandikie una mawazo gani kuhusiana na hii caption ambayo Uncle Shamte ameposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na unahisi anamaanisha nini haswa? Asante sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.